Karibu Tuzo Online.
Naam, asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali pamoja na video zetu ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa. Sasa katika hali ya kushangaza, gari moja la kusambaza mafuta limepata ajali na kutumbukia kwenye nyumba ya mama mmoja huko maeneo ya Kilomeni Sofe, mkoa wa Kilimanjaro, hali ambayo ilisababisha taharuki kwa wakazi wa nyumba hiyo. Labda tumtazame hapa mama huyu mjane pamoja na mashuhuda wakizungumzia kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Mimi naitwa Veronica Mdee. Nilikuwa jikoni na kunywa chai. Baada ya muda kidogo nasikia mlio mkubwa kwenye bati. Nikasema mlio ni wa nini? Nimetoka nje nakutana na dumu mlangoni. Nasema hili dumu limetoka wapi? Naangalia juu ya bati nakuta gari imening'inia juu ya bati. Sasa mtoto alikuwa amelala ndani. Nikamuita Rafa, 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 yani kwa masikitiko na kwa mstuko mkubwa. Mimi kama mwanafamilia, kwanza mume wangu amefariki, niko mwenyewe na watoto, naomba tu nijengewe hiyo nyumba yangu.
Kwa hivyo ile tukio tuliliona kwamba la ajabu ajabu. Maana yake nini? Ile gari lilikuwa limesononeka lenyewe huko juu, likaja likakusanya waya za umeme pale, na ile nguzo kule mbele ikavunjika katika nyumba ile pale juu. Ilipovunjika sasa, ikawa kwamba gari badala ya kwenda chini, ile kamba ikawa limevaliwa ile kamba likaelekea juu, sasa ndio likaanguka juu ya bati. Sasa lilipoanguka juu ya bati likaelekea chini chini, huyu babu yangu amelala pale.
Lakini cha kushangaza, gari limetoka hapa bila kuendeshwa, likaenda mpaka juu ya nyumba kudondoka. Ni kitu ambacho hata kama wewe ni binadamu hauwezi kwamba kuamini, kwa sababu huku Kilomeni sio kuzuri. Kuna mambo ya kishirikina sana, sio uongo.
Kwa hiyo unashauri nini kifanyike?
Mimi ningeshauri labda hata maombi kwanza, sababu.
Na wakati huo huo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amesema watu watano wamefariki kwenye ajali ambayo imetokea usiku wa leo eneo la Nane Nane mkoani Morogoro na kuhusisha magari matatu ambayo ni basi dogo aina ya Toyota Coaster, lori na gari dogo aina ya Toyota Cresta. Kamanda Fortunatus Muslim amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Coaster kutaka kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari wakati akitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya kuzika akiwa amebeba mwili wa marehemu pamoja na abiria. Kamanda Muslim amesema hadi sasa bado haijafahamika idadi ya majeruhi, lakini miili ya wote waliofariki ambao ni wanaume watatu na wanawake wawili imepelekwa hospitalini. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu, lakini kwa wale ambao ni majeruhi basi awape afya njema, warudi katika hali yao na kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare na marafiki zaidi ili waweze kutazama video hizi.